Yes, Karim Mandonga mtukazi.
Vunjika, hebu tuambie, tumeshuhudia ngumi za namna gani? Ni staili gani ambayo umecheza nayo hii leo?
E bwana, hizo ngumi za madolilo, kwa sababu yule nilikuwa nataka nimpige ngumi mchomoko, lakini kamuona kwa sababu kaja kichwa kichwa anashobokea dundo lisiomvaa, nikaona nimpe discipline yake ya design yake ile inaitwa papaso mdunduto.
Papaso?
Papaso mdunduto ndio ngumi alokutana ule bondia.
Ndio.
Kesho kimwambia andae pambano na Karim Mandonga, akishobokea ule mamake kweli kamtuma kazi.
Mandonga, muonekano umebadilika, umekuja kivingine, raundi tatu umescore.
E bwana, Mandonga ni mtu kazi, yani mtu wa kazi. Kazi niloahidiwa milioni nipo, kazi niloahidiwa hela nipo. Na sina masuala ya kukwepesha. Kwanza leo nilifurahi sana pambano la leo kwa sababu nimekaa na confidence yangu. Leo iliniuma, pambano hilo linanikosa. Nikasema haitowezekana. Ila wakasema Mandonga mtu kazi, wewe tulia, pambano lako utapata. Na kweli nakuja kuvaa glavu, naambiwa unacheza pambano lako, nikasema Mungu we, hakuna anachotaka Mandonga mtu kazi kama hichi ulichonijalia kwenye dunia. Umenipa viungo na leo umenipa pambano, nitakupigia mtu mpaka atanielewa.
Mandonga, nini kimekukuta hapa?
Ile ilikuwa ni staili gani?
Nini kimekukuta hapa?
Ile staili ni ya ngumi mchomoko, yani ngumi mchomoko nadhani sprint style ambao Mandonga sprint style, yani ile imezaliwa kutoka kwa Mayweather, yani sprint style.
Changanya miguu. Imetoka wapi? Mayweather huyu huyu.
Mayweather huyu wa Marekani ni Mayweather, mimi kama blaza mshikaji.
Mandonga mtukazi, nijibu hapa umefanya nini?
Yeah.
Kimekukuta nini?
Yani hapo sikufanya nini? Wanasema hivi, mwanajeshi ukiingia vitani kuna misukosuko ya vita. Kwa hiyo misukosuko ya vita inawezekana hapa nikawa nimepigwa ngumi, nikawa nimepigwa kipepsi au nimepigwa kichwa.
Haujui umepigwa nini?
Haijalishi. Kwa maana niko kazini, nimekutana na ajali kazini, hiyo kwa Mandonga oya oya. Ila sasa muulize huyo alokutana na Mandonga mtu kazi.
Raundi ya nne umekumbatia sana.
Ya asa muulize huyo raundi ya 4, je, nani kamvamia mwenzie kwenye mwili? Mandonga mtu kazi yuko tayari pambano hili hata bure hata kesho. Mandonga kazi yake ni ngumi tu mzee.
Kwa unapiga staili kama za Jackie Chan, kama umelewa hivi.
Nadhani ndio style zangu yani. Zile style zinaitwa drunken master.
Kutoka wapi?
Yani hizo style zinatoka Japanese. Na ndio maana dogo nikawa namwangalia afu nikamuonyesha kama nimepoteza mwelekeo.
Kumbe wewe uko vizuri.
Afu dogo akawa anafuata la kutana left hook right hook natembea. Na search na kataa. Anang'ania tukumbatiana, kinaambia ngumi asikumbatiwe. Tupigane ili Watanzania wajue kuna bondia anaitwa Karim Mandonga mtu kazi.
Mandonga, kuna interview umefanya, ulisema safari hii unapigwa raundi ya kwanza tu, lakini umekuja tofauti.
Unajua nilifanya kwa nini unajua? Washabiki wangu wa Tanzania wamenipenda mpaka siku kwamba roho inaniuma. Naamini kabisa Mwenyezi Mungu kasema Mandonga pigana ili nafasi yako iwe bora katika Tanzania. Lakini sasa washabiki wangu wa Tanzania wanalalamika, Mandonga tumekuzoea mapambano yako ukipigwa. Sasa leo inakuwaje Mandonga? Mbona unaonyesha vitu vya kuwapiga watu? Nikamwambia jamani, samahani kidogo. Kuna mapambano nimeahidiwa na mablaza na kuna mapambano najitolea kitaifa. Ya kitaifa nimewakabidhi wananchi wenyewe, nikapigwa raundi mbili. Pambano la kwanza nimepigwa raundi ya kwanza, la pili nimepigwa raundi ya pili. Ila mapambano yaliyobakia, haya mapambano yanamhusu Mandonga mtu kazi mzee.
Sasa pambano hili limevunjika, rais amelifuta, halipo. Matokeo haya wewe umeyapokeaje?
Mandonga ana noma kwa sababu hapa nilipo jue kama niko jikoni niko na boost mashine yangu. Yaani kesho akishoboka mwingine ni ngumi mchomoko tu.
Chuma kinachemka.
Nia yako ya kumtaka Dullah Mbabe bado ipo?
Yaani bado yuko pale pale Mandonga.
Kwa nini unamtaka yeye?
Dula Pazi ana maneno mengi msalamu yule. Na yule daraja la kuvushia tu mtoni. Ana uwezo wa kuvumilia mishindo. Sawa.
Dula Mbabe huyu
Huyu Dula Mbabe unamjua wewe msalamu.
hana uwezo wa kuvumilia.
Ana uwezo wa kuvumilia mishindo. Na ndio maana akiambiwa na Mandonga mtu kazi anakimbia. Yule apewe milioni 10, mimi nipewe milioni 3.
Fresh.
Hata kesho niko tayari.
Ya milioni 10 wewe fresh.
Mimi milioni 3. Milioni 3 niko.
Ila unamtaka Dula
Abdalla Pazi anajua Mandonga mtu kazi. Eh bwana mimi nina panchi mwanangu.
mtaalamu na maneno. Acha.
Huyu mwenyewe dogo aloshobokea mdundo huu. Kasikia panchi yangu. Ukimwambia uliana na Mandonga hataki tena huyo.
Ile punch inaitwaje ulopiga?
Nimekwambiaje?
Ile punch inaitwaje?
Hiyo inaitwa stopper punch.
Stopa.
Stopper punch.
Inasimamisha.
Yani huyo bondia alokutana naye anajua maana stopper punch ni nini. Sio huyo tu.
Sisi ambao tuelewi tuambie ni nini mara stopa.
Yani stopper punch ni ngumi ina power afu inastopisha biti. Ukipigwa ngumi kama vile umepigwa ganzi yani. Ndio maana yule bondia alikuwa anapoteza mwelekeo. Kwa hiyo nachomwahidi mimi hapa, kama yeye mtoto wa Kitanga basi ajue mimi ndo Msagara niloleta Kiswahili Tanzania. Yaani Kiswahili fasaha nimeleta mimi Tanzania.
Mashabiki huko mitandaoni wanatamani sana kusikia maneno yako. Ongea nao.
Na mimi hapa Mandonga mtu kazi najitamba hivi, sio bondia niloanza ngumi kama hao unaona mandazi hao. Hawa mandazi kwangu. Mimi nimeanza ngumi kabla ya Cheka, mimi nimeanza ngumi kabla ya Kiduku, namjua wewe.
Wanasema umri umeenda sasa hivi Mandonga, acha ngumi, acha kupigana.
Na ndio nawapiga na umri huo huo. Wewe ulimuona mwenye umri gani kama Mandonga? Ana bado yuko fiti. Anaweza kumpiga mtu ngumi analewa. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi sina starehe ya mapenzi wala pombe.
Mandonga, pambano hili Isha tulikuwa na kauli mbiu yetu ile, hebu tukumbushe na tuambie, pambano lijalo tutegemee kauli mbiu gani?
Hii slogan ya pambano. Mapambano yangu yalikuwa mengi juu Dar es Salaam. Pambano la kwanza la Mama Samia sensa. Kakutana na bondia mmoja kapigwa ngumi ya kuhesabiwa sensa. Pambano la pili nimekutana na mtu mmoja anaitwa yuko Kigoma huko, anaitwa Soti Mdudu.
Ndio, kafanya balaa.
Yule yani yule Soti Mdudu kapigwa ngumi kama ngoma.
Ndio.
Huyu bondia watatu kashobokea dundo, anaitwa Usalimu. Huyu kakutana ngumi mchomoko mpaka amwana.
Mandonga, ulimaanisha nini ulivyosema nikimpiga, nikipigwa kama nimempiga na nikimpiga kama nimempiga tu?
Yaani maana yake namaanisha nini? Yaani ukinipiga kama nimekupiga na nikikupiga nimekupiga. Kwa sababu gani? Mandonga ni mvumilivu na bondia pekee na alopenda mchezo wa ngumi. Kwa hiyo mimi boxing nimependa kutoka rohoni kama nimezaliwa nayo vile. Ukinipiga mimi usidanganye kama umenipiga. Kaa ujadiliane na akili yako. Kesho nikutana tena nitakufanya kitu kibaya.
Sasa ile inaitwaje ile?
Hii ya leo ni ile ngumi mchomoko nilokuambia. Ngumi mchomoko haina grade.
Kwa umepigwa ama umempiga?
Akasikia ndimu habari ya mjini Mandonga mtu kazi. Hata wewe mtazamaji au tuseme hivi mwandishi wa habari unajua Mandonga katoka kufanya nini? Je, ulivyoona wewe nimeshindwa nimeshinda?
Si hatujui master.
Na kama hujui basi ujue Mandonga mtu kazi, salamu ya mjini anaacha hiyo tu. Ni kipigo kwa yote anayotokea mbele. Na kama anaweza muoji yule mwambie hivi, unataka urudie na Mandonga hata kesho kama ana hamu tena.
Kaka, anasema tukuulize Mandonga.
Mandonga ni bosi.
Anasema
Mandonga ni bosi.
Yeah.
Sasa hivi kuchukua chukua hela tu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hapa siri na ngumi jadi kaka.
Yeah. Yeah.
Salimu, Mandonga amesema amekupiga ngumi inaitwa stopper punch, stopper punch.
Yeah. Ah, uongo.
Mandonga huyu hapa anasema amekupiga stopper punch, ngumi ya kusimamisha.
Mimi na hela nikaumuka.
Kafanyaje?
Mimi na hela nikaumuka.
Kavuka ba kuvimba.
Kuvimba.
Kwa Mandonga, wewe na yeye, wewe ndio umevimba.
Yaani Mandonga mtu kazi, sio mtu wa kuangalia kuvimba. Mwambie yeye Salimu, je, hii kaionaje hiyo ngoma? Akienda kula anaota huyo, anajua kama kutaka.
Ukienda kulala.
Mimi hapana, hizi changamoto kama hizi nazikuta. Yeah.
Raundi tatu za kwanza ulionekana kama umezidiwa hivi.
Raundi mbili. Alikuwa anamsoma mchezo. Huyu mkubwa alafu isitoshe kanzidi weight.
Ulikuwa unasoma mchezo.
Kwa hiyo mimi nilipambana, sikutaka livunjike ili muoneshe uwezo.
Wait.
Au sio? Yeah. Kuniwazidi weight siwezi mimi nikalivunja pambano lililoandaliwa.
Mandonga anajitetea.
Yeah. Sasa nakupa moja hiyo. Hiyo moja ya kigeni sana.
Nipe ya kigeni.
Nilikuja na See Never Die and Man Don't Cry, mwanaume alina bali haikauki. Nikaja na ngumi mchomoko. Nani? Nitawapiga ngumi kama ngoma. Hiyo kakutana na Soti Mdudu Kigoma. Nimekarudi nikasema hivi, wanapigwa ngumi mchomoko. Sasa hivi kaka, hiyo habari ya mjini. Sasa hivi nakuja na slogan nyingine we. Watu kama hao wanakutana ngumi mdundulo. Hiyo ngumi mdundulo, hiyo mdundulo, hao wanapigika kila muda, hawajajua wanapigwaje na Mandonga mtu kazi.
Mdundulo ndo nini? Refa akichelewa.
Yaani anamkuta amekufa huyo.
Nikushukuru Mandonga.
Nashukuru sana.
Bwana, umeyasikia maneno haya?
Ah, mimi kawaida kuzungumza mwana Mandonga. Lakini Mandonga kati ya akili. Kwa sababu mimi ngumi zangu ujue ni sakati mauti. Ya sakati mauti.
Unaua.
Ah, amshukuru refa. Ndio maana cha Mbalasa yeye ndo rais wa ngumi.
Pambano limefutwa, ulitegemea?
Yeah. Kutegemea ni sheria zinazotumika kuona cha Mbalasa.
Unamtaka tena Mandonga, anasema hata kesho asubuhi bure anakubali.
Na mimi hata sasa hivi nampiga huyo.
Mandonga, unamsikia?
Hata sasa hivi
Wewe unasema asubuhi, yes sasa hivi.
Nimekwambiaje?
nampiga.
Nimekwambiaje chama cha ngumi kustopisha ngumi hiyo? Wameona kesho mkuta bwana ndugu yangu Salim. Mtoto akitaka mzee wa baikoko tu. Anamjua Mandonga mtu kazi Mlugulu wa Lugulu. Habari ya mjini Molo Town. Umeelewa?
Shukrani.
Kwa hiyo cha kusema waandishi wa habari, Mungu awabariki na mtufuatie sana mabondia.
Mimi nataka kumuonesha
Shukrani.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.